Matokeo ya klabu ya Yanga yamekuwa ni ya kusuasua sana. Hii ni kutokana na mfululizo wa takriban mechi tatu zote ambazo zimefuatana wakiwa wanazipoteza. Mechi mbili za ligi kuu ya NBC na mechi moja ya klabu bingwa barani Afrika ambayo imetamatika jioni ya leo Novemba 26 mwaka 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa chini ya kocha mpya Sead Ramovic German Machine. Kocha huyu hapa ambaye amerithi virago vya Miguel Gamondi raia wa Argentina ambaye alifungashiwa virago wiki mbili zilizopita. Sead Ramovic, hii ndo mechi yake ya kwanza akiwa anakinoa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na matokeo yamekuwa si mazuri mara baada ya kuchezea kichapo cha mabao 2-0, mabao ambayo yamefungwa na vinara wawili au nyota wawili wa klabu ya Al Hilal ya kutoka huko Sudan. Mara baada ya matokeo hayo ya kusikitisha lakini pia ya kuwahuzunisha mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, wamejitokeza wadau mbalimbali kuelezea namna ambavyo wanauona mchezo huo, namna ambavyo wanauona pia mwenendo mzima wa timu hii ya wananchi ya Yanga. Miongoni mwa wadau hao ni pamoja na huyu hapa ambaye anaitwa Kosato Chumi. Huyu hapa bwana ni mkereketwa pia na mdau wa soka lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi kutoka huko Mafinga Iringa. Huyu bana yeye ameeleza pia kwa mtazamo wake anavyoiona Yanga na kwa nini labda Yanga inafeli. Mambo matatu yaliyogharimu Yanga kutoka kwa huyu bwana Chumi ni kama ifuatavyo. Kosa la kwanza au dhambi ya kumuondoa Gamondi muda ambao ni tete, delicate time. Hii pia ni miongoni mwa vile vitu ambavyo vimechangia moja kwa moja mechi ya leo ya Yanga kutokwenda sawa kwa mujibu wa Mr. Chumi au Mheshimiwa Chumi. Lakini jambo la pili ni kutocheza mechi ya ligi, mchezo ambao ungeweza kuwapa mechi fitness na kocha mgeni angeweza kuona baadhi ya mapungufu. Fikiria players ambao hawakuitwa national teams katika timu zao kama vile Yao Kouassi Attohoula, lakini pia Pacome Zouzoua, hapa ni raia wa Ivory Coast, lakini pia na wachezaji wengine ambao hawakuitwa kwenye timu zao za taifa. Lazima watakosa match fitness, maana ni almost 2 weeks hawajacheza kabisa katika ile mechi serious zaidi tu ya mazoezi ya mpira ya kawaida. Lakini pia jambo la tatu ni pengo la Aucho, mbadala leo alikuwa ni Nungunungu Mkude na sio Duke Abuya kama ambavyo Sead Ramovic aliweza kumpa nafasi hiyo Duke Abuya badala ya Nungunungu Jonas Mkude, kwa sababu anasema kwamba hili nalo ni kosa, kocha hajawajua vizuri wachezaji wake, ndio maana pia labda akatoa nafasi kwa Duke Abuya au vinginevyo. Lakini ni mwanzo, Yanga wana muda wa kurekebisha mambo, maana ndo kwanza mechi ya kwanza, japo kupoteza nyumbani sio afya. Huyu ni Kasato Chumi yameelezea hivyo namna ambavyo anaona anguko la Yanga siku ya leo mara baada ya kuchezea kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Al Ahly kutoka kwa nchini Sudan katika dimba la Benjamin William Mkapa, Yanga akiwa ni mwenyeji wa mechi hiyo, lakini pia ni mechi ya ufunguzi katika zile mechi za makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Tayari wameacha alama tatu dhidi ya Al Ahly. Unaionaje Yanga? Unakionaje kikosi cha wananchi? Tuandikie hapo kwenye comments. Mara baada ya kupoteza mechi tatu mfululizo, mwanzo wa Sead Ramovic, je, kuna pengo lolote la Miguel Gamondi au wewe una kipi cha kusema kuhusiana na Dar es Salaam Young Africans? Maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta, mimi ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951.
Au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.